Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na kupitisha kukujuza yale yote ambayo yamejili katika mitandao ya kijamii, na hii nakupitisha yaliyojili kutokea katika ukurasa wa X ambao zamani ulifahamika kwa jina la Twitter, ambapo katika ukurasa wa Twaha Mwaipaya yeye aliposti clip ya video ikimuonesha akiwa kama yupo kwenye mkutano hivi akihutubia wananchi na kuandika ujumbe ambao ulisema hivi: polisi wanalinda maslahi ya CCM, lakini CCM hawalindi maslahi ya polisi. Tunapiga nondo na watu wanafurahi. Hii ni jana Igunga mjini.
Ni nini? Twende kwa ndugu zangu polisi, msije mkasema mbona si wananchi tunaibiwa tu, huenda hawa jamaa zangu polisi wanabeba bunduki hao wako salama. Sasa sikiliza, ripoti ya serikali ya mwaka 2022 2023 inasema pesa za kufa za jeshi la polisi, pesa za kufa na kuzikana za jeshi la polisi zimeliwa.
Sasa mara baada ya klipu hii kutembea katika mitandao ya kijamii hususan X, Peter Dafi ameijibu hii kupitia ukurasa huo huo wa X, ambapo Peter Dafi yeye amesema hivi: acha nikusaidie dogo. Mwenyekiti wa CCM akamesheni hapa CCM_Tanzania na ndugu yetu, akimaanisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na rais wetu mnamo Agosti 30 mwaka 2022 aliwaambia maofisa wakuu wa polisi kwamba yapo matumizi mabaya ya fedha za mfuko wa kufa na kuzikana zinazofanywa na kwamba fedha hizo askari wanapofiwa hawapewi licha ya michango kufanyika. Na siku hiyo ndiyo alimwagiza CAG Kichere kuchunguza suala hilo na taarifa nyingine za ubadhirifu ndani ya jeshi hilo, ikiwemo matumizi ya mafuta katika magari binafsi ya maofisa. Swali, je, hapo CCM imeiba au imeokoa pesa? Na kuitaka serikali iwajibike kulinda fedha za Tanpol. March 2023, CAG Charles Kichere aliwasilisha taarifa yake. Alieleza kuwa katika uchunguzi maalum alibaini upotevu wa shilingi bilioni 4.8 ambazo zilitumika lakini hazikuwa zimewafikia walengwa. Kuna upotevu wa fedha kiasi cha shilingi bilioni 4.8 ambapo shilingi bilioni 2.4 zilitumika katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na makao makuu, na shilingi bilioni 2.4 zilitumika pia Zanzibar bila kuwafikia walengwa, alisema CAG Kichere katika taarifa hiyo. Tumefanya ukaguzi, tumekuta hizo fedha zimetumika lakini hazijawafikia walengwa, na baadhi ya wahusika walikuwa hawapo na wengine tayari wametoroka. CAG alimweleza rais na mwenyekiti wa CCM ambaye ndiye aliyeagiza kufanyika uchunguzi huo. Na shauri jeshi la polisi kuwatafuta wahusika ili waje kujibu hizo tuhuma za ubadhirifu wa fedha hizi ambazo ni maalum kwa ajili ya askari wakipata shida wanapewa, alisisitiza CAG Kichere. Hapo nilikuwa na nukuu. Akaendelea akasema, na katika hilo Rais Samia na mwenyekiti wa CCM aliagiza wahusika wote watafutwe kwa hatua zaidi za kisheria pamoja na kurejeshwa kwa fedha hizo. Wewe dogo Twaha Mwaipaya, naona unaongea usichokijua ili kufurahisha genge na watu wachache hapo. Bado mna safari ndefu sana ya kuishinda CCM kwa akili hizi zenu za sisimizi. Nyie Chadema bado mna safari ndefu sana ya kuishinda CCM kwa akili hizi za kina Mwaipa na aina ya uongozi wa sasa wa kupwayuka pwayuka tu. Kidumu Chama cha Mapinduzi, tukutane kwenye uchaguzi 2025. Peter Dafi ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter.